Ulijisamehe kweli? Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba mimi ni binadamu mwenye mapungufu na wahitaji wengine, lakini pili, naishi na binadamu walio na nini? Na mapungufu. Yaani huyo mkeo anayo na huyo mumeo anayo, hakuna aliye perfect. Ndio maana nilikuwa nawaambia vijana, wewe, nilikuwa nawaambia vijana, sasa natafuta binti aliyetulia ambaye yuko vizuri, hana matatizo kabisa. Nikamwambia ukifanya hivyo kachukue fomu uwe padri, kwa sababu hutampata binti yeyote asiye na matatizo, hayupo, hajazaliwa. Nilimwambia labda usubiri kama Mungu atakuja kuumba uumbaji mwingine, lakini hao wote wana mapungufu yao. Nikamwambia mabinti, ukitafuta mwanaume asiye na matatizo, tena hasa sisi wanaume ndio tuna majanga. Nikasema ukifikiri yuko mwanaume asiye na shida kabisa, wanaume wote tuna matatizo, tofauti yake ni rangi tu. Huyu anayo ya buluu, yule anayo mekundu, yule anayo ya kijani. Ndio maana unashangaa kuna mama anatoka kwa mwanaume huyu, anakutana anasema yangu angesema nirudi, bora ningerudi kule. Amekutana na ya kijani, alikimbia ya buluu. Nawaambia kama binti, kama unatafuta mwanaume asiye na matatizo, asiye na mapungufu, chukua fomu uwe sister, ukakae kwenye majengo ya watawa. Kwa sababu mwanaume yeyote unayemuona na miguu miwili ana matatizo yake. Amen. Ndio. Kwani nyie mlio kwenye ndoa unaweza kuniambia mchungaji, unakosea. Mimi mume wangu hana shida kabisa. Hatujawahi kukosana, hatujawahi kukorofishana. Na kama pia iko hivyo, maana yake kati yenu mmoja ni zezeta. Yaani kama mmoja ni bwege, ndio maana maisha yanaenda. Yaani amekubali yaishe. Unarudi saa 6 kufokei, unalala kule kule, yeye bora umerudi mzima. Unakula hela zote, anasema maadamu tunaishi. Anakuona na mwanamke mwingine anasema ya kizuri kula na wenzako. Yaani yeye hana shida mpaka hapo, huyu atakuwa bwege. Lakini kama mmeoana wote wenye akili, kuna wakati mtakosana tu. Kwa sababu fikiria kama ulimi na meno vinakaa kwenye kinywa kimoja, lakini kuna wakati vinakosana. Ulimi ukichelewa jino limepitia. Ulimi unauliza sasa jino, sasa unaanza kunitafuta na mimi tena nimekuwa chakula. Si mimi nakusogezea tu, anasema ah, umechelewa kuna nini, nifikiri jino. Amen. Hallelujah. Lakini ulimi hajawahi kumzila meno, wala meno hajawahi kumzila ulimi. Wanakosana, anapata. Ulimi anaenda kumwambia yameisha. Anamgusa yule jino aliyemng'ata, yameisha. Hamna shida. Jino akitoka, ulimi kila siku asubuhi anaenda kuulizia kama amerudi. Yakitoka wote anawaulizia kila siku. Ndio maana unakuta wazee yuko tu. Kwa sababu ulimi unatafuta wenzake kwamba walienda wapi, watarudi lini. Mbali na kwamba walikuwa wanamng'ata, lakini walikuwa wanasameheana. Amen. Wewe unafikiri utaishi na mume humo ndani na mke msing'atane? Haiwezekani. Kuna wakati mnang'atana, mnaombana msamaha. Ndio maana kwenye zile ndoa niliwaambia, ndoa inayodumu ni ile ambayo wamekubaliana kwamba kuna wakati hawatakubaliana, lakini wamekubaliana kutokuachana. Yaani kuna wakati wamekubaliana hatutakubaliana. Yaani itakuwa cha baisikeli na cha gari, lakini jioni wamepatana. Lakini wamekubaliana kutokuachana. Ndio maana unakuta unasema kwa maneno waliotupiana haya ndio mwisho wa ndoa. Unakuta kesho wameshikana mkono, wako barabara. Kama ulifikiri utachochea wataachana, ndio wanakuaibisha wakati wanapeana busu mwa. Yaani wamekubaliana kwamba kuna wakati watafokeana, lakini mwisho wa siku watapatana. Hizo ndoa zinadumu mpaka kufa.
Amen. Haleluya. Kwa sababu kila mmoja anaelewa anaishi na mtu mwenye mapungufu. Anayo. Kama sio mzito kwenye maamuzi, mzito kwenye kufikiri. Kama sio mzito kwenye, yani kila mmoja kuna. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, anatutofautisha kwenye nyumba. Huwezi kuikuta nyumba ina wakarimu watu. Anakuwepo mkarimu mmoja na mbaili. Ili huyu mbaili awe anafunga breki za huyu, kwa sababu atakuja kumaliza vyote. Sasa kiasi. Ha, nilitaka tu rudisha, inatosha ile tulio nani. Awepo wa kufunga breki. Lakini huyu naye akizidisha ubaili awepo wa kusema we. Amen. Ndio maana kwenye nyumba watu wanasema hata kama alikuwa anaenda kukopa hela kwa azima kwenye familia, akimkosa yule mkarimu utasikia nilikuwa nawasalimia tu napita, napita. Maana najua huyu niliyemkuta huyu mpaka amekupa hela ukaazime gereza kwenye serikali. Amen. Ulikuwa na shida? Hamna. Nani tu nilikuwa kwa sababu hajamkuta ambaye ni mkarimu kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapo ichanganua hii tafasiri ya mnyenyekevu ni nani, tunamaanisha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mwana wa Mungu? Unaelewa kwamba na wewe una mapungufu wanakuvumilia. Sasa ukiwa mnyenyekevu ndio utayaona mapungufu yako. Kama unyenyekevu hautakuwepo, kiburi kitakuwepo. Ndio yale yanatokea yale manne, kwamba sikosei, hata nikikosea nimekoseshwa. Lakini mnyenyekevu anajua. Ndio maana mnyenyekevu hata hatumii yale maneno ambayo tunatumiaga mara nyingi. Eti mimi sio malaika. Unajua kuna watu wanafikiri malaika hawakosei. Si ndio? Nasema malaika tu ndio hawakosei. Unasoma Biblia kweli? Malaika hawakosei. Muulize jirani yako, shetani alikuwa Mkuria, alikuwa Mnyakyusa? Muulize kwamba shetani alikuwa Mchaga. Eh? Niambie kama shetani alikuwa Mkwere au Mzaramo. Shetani alikuwa nani? Makonde. Alikuwa nani? Alafu alifanyaje? Na alikosea akiwa kwenye kiti cha enzi. Sembuse wewe tuko na wewe kwenye majengo tuliojenga kwa kufyatua. Haleluya. Yeye amekosea akiwa mbele zake. Anamuona Mungu live akakosea. Sisi tunamuona kwa imani. Unajua maana yake sisi tuko strong kuliko malaika kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu kwa imani. Malaika wao hawaabudu kwa imani, wanamuona. Imani yetu ni ina nguvu kwa sababu sisi tunamwabudu ambaye hatujawahi kumuona. Lakini tunampa sadaka, tunaimba, tunalia mpaka na machozi, tunapiga na makofi, tunashangilia, tunafanyaje? Tumeacha shughuli zetu leo tuko hapa. Umuone Mungu kabisa, unamuona mgogo lakini unaamini anamtumia huyo. Imani yetu kali. Wewe usijifananishe na malaika, wewe ni zaidi yao. Unasema hawakosei. Wengine hamsomi Biblia, soma kitabu cha Mwanzo. Ndipo unapojua na wenyewe walikuwa na matatizo yao. Kuna wengine walitumwa waende huko duniani huko, wakaona sijui binti za nani sijui wakoje, alafu baadaye wakaja kutuletea minefi. Kwa sababu walianza kushughulika na binti za wanadamu. Kwa hiyo hata malaika wanakosea. Wewe tafuta utakatifu wako. Usijifananishe na malaika, na wenyewe wanakosea. Ndio maana kuna mapepo. Hawa mapepo tunasema toka pepo, toka pepo. Walikuwa waimbaji kwenye kwaya ya askofu mkuu Mungu wetu. Walifukuzwa. Ndio maana mimi nikifundishaga kwa waimbaji nawaambiaga waimbaji hakikisheni ni waombaji sana. Ni vile leo hawapo waimbaji. Wangekuwepo ningesema idara yenu ndio iliyomtoa shetani.
Alikuwa kwenye idara ya waimbaji. Alikuwa kiongozi wa nini? Wa sifa. Kwa ili kukwepa mtego wa yule jamaa, unapaswa kuwa muombaji, msomaji wa neno, mnyenyekevu. Vinginevyo utaenda kwenye mkumba ule ule wa yule jamaa. Mnanisikia waimbaji? Ombeni sana. Unajua kwa nini? Ngoja niwaambie falsafa ambayo ni simple. Niliwaambia juzi hapa. Unaposifu, uwepo wa Mungu unashuka. Ndio maana katika huduma zetu ni mwimbaji pekee ambaye kipawa chake kinakuwa karibu mno na Mungu. Na kwa sababu hiyo shetani anaona wivu. Sisi wengine wahubiri kazi yetu kutaja madhambi. Sasa Mungu anafurahia. Walevi, malaya, Lakini waimbaji wanasema utukufu wako Baba. Ndio maana hata Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa. Uliwahi kusikia Mungu anakaa kwenye mahubiri? Kwenye mahubiri anashuka tu kuokoa na kusamehe. Lakini yeye anakaa katika sifa. Amen. Anakaa katika nini? Sifa. Kwa hiyo waimbaji mna ofa, ndio maana vipawa vyenu mtaimba kutoka duniani mpaka wapi? Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Lakini sisi wahubiri tutahubiri, alafu Yesu akirudi kibarua kimeisha. Kule hakuna kuhubiri, kwa sababu wateja wetu kule hawapo. Ndio wateja wa wahubiri ni wenye dhambi. Sasa wenye dhambi wasipokuwepo anahubiri nini? Haleluya. Siku moja nilienda mahali kuhubiri huko Mtera. Kipindi hicho mji ndio unaanza anza Mtera kule, wametoka kujenga jenga na nani. Sasa nahubiri mkutano, watu wengine wanapita kule wanazunguka. Sijui walikuwa wa dini gani. Wanasema asiokoke mtu. Asiokoke mtu katika jina la Yesu. Asiokoke mtu. Asiokoke mtu. Wanawashawishi wale. Wanasema asiokoke mtu ili